Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna minhu ilman wa hudan ya rabbal alamin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea katika msururu wa nasaih na wasaya likulli taibin, tukikumbushana juu ya mambo muhimu kwa kila ambaye alitia nia na kuazimia kutubia na kurudi kwa Allah Azza wa Jal, ili afahamu baadhi ya mambo haya, asiwe ni mwenye kurudi nyuma na apate moyo katika tauba yake na al-iqbal ala Allah Azza wa Jal, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamuita mwanadamu ambaye amevuka mipaka katika kufanya maasi na kumwambia la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayesamehe kile madhambi bila kuzingatia ukubwa wake wala uzito wake, lakini anaangalia moyo wa yule aliyetubia una ukweli kiasi gani. Leo kwa kuwa ni siku ya mwisho, tutafupisha darasa hii katika nukta tatu au mambo matatu ambayo tutayachagua kati haya mengi yaliyobakia. Zile nyasia zilikuwa ni takriban 42, lakini tumezungumza 15 kuanzia mwanzo wa kikao, na leo tutamalizia kwa hizi ambazo kwamba tumeona ni muhimu tuzitaje katika vikao vyetu. Katika nyasia ambazo anapewa at-taib huwa an la yastajila fi inkar al-munkar, adamu al-istijal fi inkari al-munkari qabla an ya'rifa usuliha wa furu'iha. Mtu anapotubia mara nyingi anakuwa na hamasa na anakuwa na pupa kutaka kumuona, yani kutomuona mtu akifanya jambo la makosa. Mtu anapotubia mara nyingi hataki kumuona mtu yuwafanya jambo la makosa, baada ya hapo anakuwa mkali sana. Sasa ataib kadhalika, katika mambo ambayo kwamba atakiwa yafahamu, yeye alipotoka kule hakutakasika kwamba ashakuwa malaika na wale wengine baada ya hapo wawe mfano wake. Lazima achukue rifq na upole na aangalie ule mlango atakaoingia katika kukataza ule munkar. Manake kuna wengine akishatubia yeye anaona kama ashakuwa Muislamu ni yeye peke yake, wengine wote hawafai. Lakini hii si katika hadi an-Nabii sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma basi amepewa khairi kubwa. Na katika sehemu muhimu ambapo Muislamu atakiwa atumie hikma ni katika kulingania watu na kubadilisha munkar. Ndipo Allah Azza wa Jalla katika mlango wa da'wa akasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma bilhikmati wal mau'izati alhasana. Kama wewe ulivyobadilika Na ile khairi imekufikia, basi yule mwenzako pia yuwatamani pengine au yuwataka, lakini njia ya wewe kuweza kumbadilisha mpaka iwe ni njia ya busara, kwa sababu mara nyingine katika kukataza munkar inasababisha munkar zaidi ya munkar. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kwenye marhala tatu, na hii watu wengi wanafahamu kwamba hii ni takhyir, lakini hadha laysa takhyiran. Hii ni kuangalia al-akhyar au takhyir, laysa taghyir. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, mtu ambaye kwamba ataona munkar basi auondoshe kwa mkono wake. Faman lam yastati' fabilisani, ikiwa huwezi kuondosha kwa mkono basi ondosha kwa ulimi wako. Faman lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Marhala ya kwanza, munkar umeambiwa uondoshe kwa mkono wako. Kama mfano nyumbani kwako kuna jambo ambalo kwamba lafanyika si sawa, wewe baba kama mzazi unao nguvu au mlezi unao nguvu labda kusema bwana, hichi kitu sitaki kukiona. Baada ya hapo ukakichukua ukakipeleka kwako ndani, umeondosha munkar, hujaondosha? Lakini unajua kwamba wakati ule unafanya lile jambo, mimi hapa ni mzazi na mimi naogopewa na naheshimiwa, hakuna mtu labda atatajarra kuja kunifesi labda kupambana na mimi kwa lile jambo. Umeona kwamba hii sulta hapa mimi niko nayo. Lakini mahali pengine umekwenda tu, umepita maskani, watu jamaa wamekaa wamewasha redio zao wasikia nyimbo, sema nyinyi mwafanya haramu, wasikia mziki, chukua spika vunja, angalia kitakachokukuta hapo. Munkar huwezi kuondosha kwa sampuli hiyo, lazima uwe na hikma na njia ya busara. Huna sulta wewe pale, huna nguvu, huna pawa ya kuweza kuondosha munkar kwa sampuli hiyo. Marhala ya pili, fabilisani. Fabilisanihi ni kwamba unatakiwa utumie lugha mzuri katika kueleza wale watu lile jambo, si kwamba uzungumze tu, hapana, ni utumie lugha mzuri katika kuondosha lile jambo ili wale watu wafahamu, waone ubaya wake, waliache. Wewe unapomwambia mtu ambaye kwamba hakushika sunna ya kuweka ndevu, amenyoa ndevu, wewe bwana, mambo gani hayo unafanya bwana? Mambo ya kike hayo. Umemtukana, umempa mawaidha huyu, umemtukana. Waburuta buruta tu makanzu tu kama wasichana, kama bi harusi anaingia vile. Wewe bwana, kuja msikitini bwana, kata kanzu. Bado hujaweza kufanya da'wa, hujatumia hikma katika kumuongoza huyu mtu. Kwa nini usitumie maneno badali? Mwambie kwamba bwana, katika sunna kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuvaa nisfu saq. Ha? Katika sunna kubwa na haiba ambazo Mtume alikuwa nazo yeye na masahaba ni kuweka ndevu. Hautapendeza, utakuwa umebadilisha. Fabilisani, zungumza, lakini iwe mazungumzo yako yatakuwa ni mazungumzo yatakuwa na natija mzuri. Sasa ikiwa pengine kuna mtu yuwafanya hiyo munkar, hata kumwambia wewe kwako huwezi, wamjua huyu mtu haambiliki, ushafahamu sio? Sasa ndio ukaambiwa utoke katika marhala ya pili uende marhala ya tatu. Chukia lile jambo. Yaani ukikaa ama ukiona lile jambo, wewe badilisha sura yako, usione kwamba labda wewe umependa, au likianza kufanyika ondoka huko, ndio umechukia au umeondosha munkar kwa moyo wako, na wale watu watafahamu ya kwamba huyu hili jambo hakuliridhia. Sasa wao hili litawaingia na wataondoa lile jambo, aidha wataliacha ama watakuheshimu uwepo wako wasilifanye. Lakini usitumie nguvu katika kuondosha munkar, huenda ukasababisha munkari mbaya zaidi. Sasa ataib, mara nyingi mtu ambaye kwamba taba wa rajaa ila Allah, tunaweza kusema imani yake imepanda kwa haraka, imekuwa kubwa, yeye akiona jambo baya khalas, tempa zile hasira zina, anataka kila mtu abadilike awe kama yeye.
Qur'an inatuambia tuweni na huruma polepole, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Nyinyi au wewe ulikuwa katika yale yale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akakupa hiyo neema ya hidayah, neema tauba, ukarudi ukaacha yale, basi wahurumie, wahurumie hawa ambao kama bado hawajapata hiyo tawfik na kurudi na kufanya tauba na kuacha yale ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa spidi unaotaka kuifanya wewe, unaotaka kuwaongoza wewe, pengine iwazidishe kufanya lile jambo. Ndio utaona kuna wengi wakiambiwa, mfano, bwana wewe hilo jambo unalofanya makosa bwana, haram nini, basi wewe pepo ingia wewe peke yako, sisi tuache tuende motoni. Ama mjasikia haya maneno? Amekwambia hiyo pepo ingia wewe, tuachie sisi motoni. Nani atakwenda motoni? Tutakwenda sisi. Hukutumia njia nzuri, si kwamba hataki kuingia peponi ule bwana, lakini umetumia uslub ambayo kwamba kama kuingia peponi ni hivyo, amekwambia basi ingia wewe. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hivyo, ayuha taib, alayka birrifq katika da'wa, katika taghyir almunkar, wala tastajil fi inkari almunkarat, na kubadilisha mambo kutumia hamasa ambayo hamasa hii pengine haitokuwa na natija mzuri katika kuondosha kwako munkar. Tumia hizi stage tatu ambapo waona unaweza ukabadilisha jambo kwa mkono wako, tumia ile nguvu, usiache. Na hii marhala ya kwanza ambapo kwamba ndio inayotakiwa haswa. Lakini marhala ya pili ukiona haiwezekani, basi zungumza, toa mauidha watu, jambo fulani bwana, usifanye hivyo, lina madhara fulani, mimi nakunasihi, mimi labda nimekuwa huko lakini sikuona natija yake, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniongoza na kutakia khairi, na wewe usifanye, usiende kule. Yani maneno mazuri na ukariri kumwambia ule mtu usichoke, asallahu an yahdiyahu wa yashrah sadra. Huenda Mwenyezi Mungu katika kule kumwambia kwake yale maneno, mwanadamu kawaida akiambiwa jambo huwa ni mwenye kulizingatia. Mwanadamu ambaye kwamba akili yake ni timamu, anapoambiwa maneno huwa ni mwenye kuzingatia, hayaachi tu hivi hivi. Aidha ashindwe au aghilibiwe na sheitani na nafsi yake katika yale anayofanya shahawat, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hidayah katika yale maneno, lakini lazima yanazunguka katika kichwa chake, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta uongofu wake. Kwa hivyo hadhihi wasiyatun qayyima litaib an la yastajila fi inkari almunkar, mpaka awe atajua milango yake ya kuingilia ni milango aina gani. An-nasihatu al-ukhra au al-wasiyatu as-sabi'ata ashar ni an yakuna lihadha at-taib idha yassara Allahu lahu rihlatan imaniyya, awe atakuwa ni mwenye kujipangia safari za imani, safari za kuongeza imani yake na kufungua moyo wake. Na safari hizi wanachuoni wanazisifu ni safari za umra, kwa yule mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia nafasi, au pia huna nafasi kubwa, lakini unaweza ukatiania na ukachanga ukapata uwezo wa kwenda kufanya umra. Kwa kweli umra kwa maisha ya Muislamu ni safari moja ya kipekee ambayo kwamba inajenga imani yake na inakuza imani kwa haraka, ina boost imani ya Muislamu kwa haraka. Na waulize wale ambao kwamba wamekwenda wakajaribu, wanaona tofauti, kwa sababu ile weather iliyoko kule ni jau imani. Unakwenda mahali ukiingia pale malaini, sio alaf wala miat, malaini. Inasemekana mwaka huu Ramadhani hii wameingia watu milioni 16, na si wakati wa haji. Watu milioni 16 wameingia katika Haramain Sharifain. Hawa watu wamekwenda kutafuta nini? Hawa watu wamekwenda kule kutafuta nini? Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata warjuna rahmatahu, wamekwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kutafuta janna, pepo ya Allah Azza wa Jalla. Na hawakwenda tu safari hii si ya bure, si ya wewe kutoka nyumbani kuja hapa msikitini kuswali.
Ni safari ina taklif, taklif mali, taklif sihi, ina taklif ya nguvu, inatumia afya yako, inatumia mali yako, inatumia wakati wako, kila kitu. Lakini pamoja na hayo wakaacha yote na starehe zote. Kuna waliokwenda kule Shawwal, Shaaban, miezi miwili wako kule, na kuna ambao kwamba walikwenda kuanzia mwanzo wa Ramadhani, kuna waliokwenda katikati na mwisho. Pesa, mwajua nini umra kwenye season za Ramadhani zinavyokuwa ghali, wale watu wanaokwenda umra zinakwenda mpaka dola 3,000, 3,000, 3,500. Safari zinakuwa ghali, lakini mtu hajali kutoa pesa hizo, anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akienda kule anaona watu namna wanavyomwabudu Allah Azza wa Jalla, ile mazingira iman. Mtu anasimama aiomba dua kuanzia kabla ya adhana kwa jisaji moja mpaka kukimiwa, yuko yuamuomba Allah Azza wa Jalla na yuwalia hachoki. Wewe dua yako ile kila baada ya swala dakika mbili tatu, mara moja shusha mikono, ajipangusa pangusa, ameshika simu. Nenda ukaone watu, ukiingia msikitini ukibahatika kusimama karibu naye, yeye yuwaswali, yuwasujudu, akiinuka, akimaliza swala yuonga swala, kuanzia saa 8 za usiku mpaka adhana ya alfajiri, mpaka kukimiwa. Hawa ndio wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yas'amun. Wewe kutoka nyumbani kuitwa hapa swala ya dhuhuri raka 4 dakika 10 mpaka dakika 7 mpaka 10 umeziona mzito, ilikuwa hutaki kuswali, mara waswali mara wacheleweshwa kwa wakati wako. Kuna watu kule yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yasamun, hawachoki, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameacha starehe, wamekata masafa. Wallahi ile mazingira inakwenda kukutia imani. Unaona mimi si chochote, sijafanya chochote mimi, hakuna ibada nimefanya, hakuna kitu nimefanya. Ni safari ya kipekee ambayo kwamba inamtia mtu imani na moyo. Watu wakienda kule mashallah wanapata imani, wanakuwa na mambo ya khairi, wanabadilika. Kwa hivyo na wewe ikiwa umeamua kutubia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nafasi, nenda ukaone yale mazingira, nenda ukahudhurie albalad alharam, mji mtukufu wa Makka, uone namna gani watu wanavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine hawana hata miguu, wamesafiri kutoka makwao na wheelchair, wakifika pale wasukuma. Kuna wengine hawataki hata wheelchair, wameamua kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ile ile yao Mwenyezi Mungu aliyoumba. Wanatambaa katika sahatul Kaaba, wanatambaa vile vile, wanajiburuta na miguu yao. Ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatafuta radhi za Allah Azza wa Jalla. Ayuha taib, anta pale ulipokuwa umeacha kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki yake, ilikuwa waona nani anayepata hasara? Ulikuwa waona anayepata hasara nani katika swala yako ile ambayo ulikuwa hujui kuiswali? Ulikuwa waona nani anayepata hasara katika sadaka ambayo kwamba wewe ulikuwa hutaki kuitoa, pesa unazotumia katika mambo ya shahawati, mambo mengine ya kipuzi? Nani anayepata hasara? Kuna watu pale kuanzia Ramadhani ianze wanafuturisha ndani ya mji wa Maka, watu milioni wanafuturisha. Tena vyakula vimewekwa katika mpangilio, package ndani, kila kitu iko pale, maji ya Zamzam, maziwa, juisi, mikate, tende, malaini. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia pesa, washindwa kufuturisha msikiti mmoja tu, magharibi kufuturisha msikiti mmoja, pengine wanaobakia ni maskini maskini, maana kila mwenye pesa zake atabakia, atakwenda zake kufuturu nyumbani kwa anachotaka. Wewe umeambiwa jitolee tu sufuria moja ya wali ya biriani, maskini wajua futuru hapo, wewe bado umebana. Nenda ukaone watu namna gani wanafanya khairat, namna gani. Tena nasikia mshiriki kama mshawahi kuona zile nini package za bahasha, kile iftar huwekwa na riali 500 ndani, riali 500 kama 17,000 za Kenya. Ukienda pale ukibahatika wewe Ramadhani mzima wapokea hiyo, Mashallah ala khairi, hagallah wenyewe anasema iftari ndani, alafu kuna na riali 500 pale zimewekwa. Sasa watu wanafanya khairi, wamekwenda kujitolea nafsi zao na mali zao liajli llah. Wewe uko hapa, hii ibada ndogo, faradhi, msikiti uko karibu, unaitwa kuja uswali, unalala.
Unaacha mambo ambayo kwamba ni wajibu kwako, majukumu yako. Haya yote ufahamu ya kwamba kule kuacha kwako humdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajidhuru nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba ni wajanja, wana akili, wameipa mgongo dunia, wameelekea kwa Allah Azza wa Jalla kwa hali zao na nafsi zao na mali yao. Nenda ukawaone. Sasa yale mazingira yakifika kule yanatia imani. Ndio naona kila anayekwenda umra kule hajali ataka kurudi, kila anayekwenda bwana, mimi safari ijayo ni hesabu, yani hivyo. Mashallah, kuna watu kuanzia walipoanza mpaka leo, kwa sababu ile ndiyo booster. Unajua sisi wanadamu au Waislamu kuna kitu tunakisahau, tunazingatia sana afya zetu za mwili kuliko afya za nyoyo zetu. Sangine unapohisi uchovu, mwili wako hauna nguvu, unakwenda kwa daktari, unapimwa pimwa, unaambiwa wewe kuna insulin imeshuka, sukari imeshuka, kitu gani, yani energy yako imepungua. Sasa unaambiwa lazima upate vitu ambavyo kwamba vitakupa energy, vitakupa nguvu, zitakuboost. Damu imeshuka, sijui nini imeshuka, kila kitu kimeshuka. Ehe, utapangiwa ratiba, madawa, vyakula, nini. Sasa huo ni mwili wako. Sasa moyo nao uangalie. Huu moyo ukiwa wewe katika kuelekea kwake kwa Allah Azza wa Jalla umekosa nguvu, wewe kuja kuswali hapa swala ya faradhi, wewe mpaka uburutwe, huwezi, taabani, hufanyi mambo mengine yote ya khair, labda ni hiyo swala tu. Swala yenyewe utajivuta huku, utashaji time tayari, lakini utajibu kuadhiniwe, uingie hapa utoke hapa mpaka ifike time ya swala uje ukose na baadhi ya rakaa. Sasa hii nguvu iliyokosa moyo wako katika jambo kubwa uliloumbiwa nalo hapa duniani, umeweza kuipangia nini au umeitengezea daktari gani na tabibu gani wa kuiboost? Sasa tafuta zile amakin, safari ambazo kwamba zitakutia imani, zitakuinua na zitaweza kukuboost ili uweze kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo muhimu na halitaki taklif, ila mtu ambaye kwamba ana uwezo, nafasi ya mruhusu, na au ana nafasi anaweza akajiwekea, kama hawezi kupata kwa mara moja, lakini akajiwekea kwa mwaka akapata safari kama hii. Wallahi ni jambo ambalo kwamba yunsahu bihi kullu muslimin, Muislamu yote anapewa nasaha kulifanya kwa sababu lina faida nyingi, lina faida nyingi. Na moja katika mambo makubwa ambayo kwamba Muislamu yajifunza katika safari ya Umra na Haji ni subra. Wewe kama huna subra, unataka kutengeza subra yako, safiri uende Makka, safiri uende kule, upambane na watu ulimwengu mzima. Umepambana na watu kila aina, kila mmoja kwa tabia zake. Sasa changanya na hiyo yako moja na wale watu, upime subra yako. Kama utaamua kutaka kuhifadhi ibada yako na imani yako, wallahi utahifadhi subra yako, utajiziwia, maanake utotokwa na maneno mabaya. Mimi nimekuja kwa sababu ya ibada, utajizuia nafsi yako. Lakini kama huna subra kule ndo utakuja kujiona, utakuja kupambana na watu, uanze kugombana na watu. Lakini wengi alhamdulillah watu wanafaulu na wanaweza kufanikiwa, kwa sababu maadamu wametoka na lengo la imani, wakifika kule basi wanaamua kuachilia mambo yote liajli llahi azza wa jalla. Jambo lingine katika mambo ambayo kwamba atakiwa at-taib awe ni mwenye kulifahamu, huwa at-tawazun fi at-tawazun fi al-muamala wal-ibada. Awe na tawazun, kipimo, awe na vipimo katika kufanya kwake ibada. Yani tumaanisha kwamba ibada ile isiwe itakwenda imfanye yeye kuacha mambo ambayo ni ya haki katika huquq za watu wengine, katika huquq za watu wengine. Lakini mara nyingi anayekwenda kuathirika mara nyingi sana huwa ni familia au mke. Mtu akiwa ameoa kisha alikuwa na majanga majanga fulani, mitihani hivi na hivi, baadaye akaamua kutubia, amekuwa mcha Mungu, amekwenda mpaka tablighi, ametoka, jambo zuri, amekwenda kule. Lakini isiwe hii itakuwa ndio mfumo wa maisha yako, kisha ikawa itadhuru familia yako, ikawa itadhuru familia yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kila mtu mpe haki yake. Mtume alipofika Madina aliwafanya ndugu baina ya masahaba, mojawapo ni Salman na Abi Darda. Siku moja Salman alikwenda kumtembelea huo Abu Darda, akamuona yule mke wake Ummu Ad-Darda, akamuona kwamba mubtadhila, yuko katika hali ambayo kwamba mara nyingi mwanamume hapendi kumuona mke wake yuko katika hali hiyo, mwanamume wa kisawasawa. Lakini akienda akimwangalia, sema huyu hapa ni mke ama ni kijakazi ama ni mtumishi, manake hayupo katika hali kama mke wa nyumbani. Akamuuliza, ma sha'nuki, una nini shemeji yangu, mbona uko hivyo, mbona hali yako sio? Ma sha'nuki mubtadhila. Qalat inna akhaka Aba Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako huyu huwa Abu Darda, huyo mambo ya dunia yeye hana habari nazo, yeye ameamua tu ataka kwenda peponi. Na wako kuna watu hapa hapa watakwenda peponi. Ndiyo, wewe utakwenda peponi, lakini sasa hiyo pepo hujengwa hapa duniani, na katika moja mambo ya kujenga pepo ni mtu ni familia yake, mtu ni familia yake, mke wake. Ijenge pepo yako kwa mke wako, mpe haki zake, kwa sababu ukiwa ni dhalim, ukimdhulumu mke wako hakuna pepo utakayoipata. Si kuswali tu wala kufanya ibada nyingi. Sasa alipoambiwa Abu Darda, Salman alipoambiwa na Umu Darda kwamba huyu Abu Darda yeye hana haja na dunia, kwa maana mambo ya wanawake, starehe za wanawake, mimi yani niko tu hapa nampikia, namfulia nguo, namuondoshea, nampakulia, basi yeye hapa saa zote tasbihi, mswahafu, kama wenyewe wengine wanasema msahafu mpaka juu ya kitanda na tasbihi. Pale kuna shughuli zake kwenye kitanda na kwenye rumu pale kuna shughuli zingine, tasbihi, vilemba, nini, miswahafu, kuna mahali pake. Sasa huyo Abu Darda alikuwa hali hiyo. Sasa Salman asema alikwenda akamfuata, Abu Darda akamwandalia chakula, faqarraba ilayhi ta'aman, akamwandalia, akamwambia inni saim, akamwambia mimi nimefunga. Sasa ndo akajua, ataka kuhakikisha. Sasa ashaambiwa kwamba huyu hana haja ya dunia, ndo ataka kujua. Alipomwandalia chakula akamwambia mimi nimefunga, mimi sili. Basi yule akamwambia na mimi sili mpaka ule. Salman akamwambia yule Abu Darda, mimi nimekuja ni mgeni wako hapa, wewe umeniandalia mimi chakula na wewe hutaki kula, kwa hivyo mimi sili, nimeapa mpaka wewe ule. Ule bwana akabidi akala, akafungua saumu. Na hii ni katika adabu saa nyingine, ikiwa aidha umemkaribisha mgeni au wewe aidha uwe umekaribishwa kama mgeni au umemkaribisha mgeni. Usilete wageni kwako wewe maandalia vitu kisha wewe umefunga. Au umeenda mahali na saumu ni ya sunna ukakaribishwa ukaitwa ukasema umefunga. Sunna ni kufungua. Umeitwa mahali ni harusi, ni walima, ni jambo gani, hata kama umefunga saumu ya sunna na iwe saa 8 ushakata nusu ya siku, bwana mimi siwezi kuharibu saumu yangu, hapana. Sasa hapo sunna ni kuharibu saumu. Sasa huyu akafungua saumu. Falamma kana al-layl dhahaba Abu Darda liyaqum faqala lahu Salman nam. Ule ndugu yake alipofika usiku, Abu Darda akaanza kuamka, akaanza kuswali, akamwambia hapana, lala, hakuna kuswali sasa, nenda ukalale na mke wako. Thumma dhahaba yaqumu faqala lahu nam, akakaa kidogo kisha akainuka tena akataka kwenda kusimama usiku, akamwambia hapana, bado. Falamma kana inda subhi qala lahu Salman qum al'an. Ilipofikia wakati wa alfajiri, yule ndugu yake Salman akamwambia sasa hivi ndo amka uswali. Faqama fasallaya, wakasimama wakaswali. Kisha Salman akamwambia baada ya hapo, inna linafsika alayka haqqan, taka ujue ndugu yangu ya kwamba nafsi yako ina haki, mwili wako huu una haki, unataka kupumzika. Umeuchokesha mchana mzima kwa saumu, umefunga kula kitu, ukifungua usiku mzima wataka kukesha na kusimama, itakuwa bado mwili wako hujaupa haki. Inna linafsika alayka haqqan wa lirabbika alayka haqqan, na Mola wako naye ana haki yake. Fanya ibada uzigawanye Umpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wake. Walidhaifika alayka haqqan, na mgeni wako naye umpe haki yake. Mgeni amekuja, lazima ushirikiane na yeye katika kula, katika kulala. Sio wewe umemwacha mgeni, wewe hukuwa umeanza kushughulika na mambo mengine. Wa inna li ahlika alayka haqqan, na mke wako naye vile vile ana haki yake. Huyu mke wako ana haki yake. Umemchukua wewe nyumbani kwao akitarajia kwamba wewe ndio utakuwa mliwazi na mpumbazi, lakini sasa akifika huku kama vile vile tu alipotoka kwao kule, akilala peke yake na huku pia yulala peke yake. Faida yako wewe kama mume haioni. Sasa akamwambia fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, mpe kila mtu haki yake. Gawanya, funga siku moja funga, siku nyingine kula. Alafu usiku ukiamka ugawanye ule usiku, lala kwanza, kisha uamke thuluthul akhir, ndio wakati bora. Uswali karibu na alfajiri, ukae usome Qur'ani, ulete istighfar, usubiri swala alfajiri. Utakuwa na mke wako naye amepata nafasi, hata kama ufanyi chochote, lakini umelala, amepata lile joto lako. Hii kwake pia ni nafuu. Na Mola wako ana haki yake, utekeleze, na mgeni wako anapokuja naye awe ana haki zake, uwe na yeye na umpe kila mtu haki yake. Huyu bwana hakufurahishwa Abu Darda na hii hali, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, bwana, huyu ndugu yangu ulikuja ulifanya mimi na yeye ndugu, lakini naona huyu atakuniharibia akhira yangu. Mimi bwana nimezoea nafunga usiku mzima nasimama, lakini sasa amekuja jana nyumbani akanivurugia programu yangu bwana. Na pengine kama watu wa leo sasa masamasa, bwana, kama ukija wewe mimi sipati kuswali wala kufunga, usije mgeni wewe, mgeni gani korofi kama nini? Si hivyo. Kila mtu ana haki yake. Abu Darda alikwenda akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia laqad sadaqa Salman, ndugu yako huyu amesema kweli, ndugu yako amesema kweli. Lazima mambo uwe na tawazun, upangilie milango, upangilie mipango, mpa kila mtu haki yake, fanya da'wa, swali, funga, lakini kila kitu watoto wako wana haki na wewe, wataka kukaa na wewe, mke wako ataka kukaa na wewe, ale na wewe siku zote mfunga. Sasa itakuwaje? Usiku mzima umesimama, ni mitihani. Sasa afadhali hawa wa kufunga na kusimama wako majumbani. Kuna na wale ambao kwamba wao maisha yao yote wasafiri tu, wasafiri. Amekwenda siku 40, ametoka miezi mitatu, ametoka mwaka mzima, ijtimai kule. Si kwa ubaya ndugu zangu, lakini katika kufanya tawazun, haya mambo ya kheri, lakini usiwe utakuwa ni wenye kupunja haki za watu wengine. Hayakukatazwa mtu kwenda da'wa, lakini nenda da'wa, lakini kisha rudi ubakie na mke wako, kae na watoto wako. Funga, lakini uhusishe baadhi ya siku kwamba na mimi nitaka siku moja ule lunch na mke wako na watoto wako, hivyo. Lakini ikiwa mambo yote utayapeka kwa njia hii, itakuwa hii toba yako imekuwa na matatizo. Umetubia, lakini bado kuna haki fulani hujazitenda na hujazipatia kisawasawa kama sheria inavyotaka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kuwa na tawazun katika masala ya ibada ni mambo ambayo kwamba ni wajib na ni muhimu kwa Muislamu. Mwisho tukimalizia, ndugu zangu, ni kwamba hakuna jambo kubwa zaidi katika tauba na katika mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala thabat wal istiqama. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudumishe katika yote ambao kwamba wewe umeazimia na umerudi kuyafanya, si katika taa, si katika kuacha yale ambayo kwamba ni mabaya. Wallahi yataka tawfiq, yataka tawfiq ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutilia tawfiki kwa hilo, ndipo utakapoweza kudumu na kuacha yote na kuendelea. Na tauba, kama wanachuoni walivyosema, tauba si lazima mtu awe labda amefanya madhambi. Sio lazima kwamba ujujue kwamba wewe umefanya madhambi Umefanya yale fawahish, madhambi makubwa. La, Muislamu kutubia ni lazima kila wakati, kila wakati wafaa utubie na urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa tauba ni mtu kufanya mambo mazuri, kufanya amal khair. Kama hii Ramadhani tulivyojitahidi katika kujikurubisha kwa ibada na itikaf kumi la mwisho, basi isiwe ni mwisho, isiwe ni mwisho kwetu kufanya ibada. Kule kuacha tayari ni madhambi, kule kuacha kwetu yale ni makosa, tunahitaji kutubia, na kutubia wenyewe ni kufanya hii qiyamul layli, kwani haiwezekani kuswaliwa mpaka iwe ni tarawih au ndani ya mwezi Ramadhani. Hivi tahajjud katika masiku yako, maisha yako, hupati muda mwingine wewe isipokuwa Ramadhani. Weka, jibane, jipange kama vile unavyopanga maisha yako ya kawaida ya kutafuta, vile vile weka program, hata kama kwa wiki itakuwa ni mara moja, hata kama itakuwa kwa mwezi ni mara mbili mara tatu, lakini una siku na wewe unasimama qiyamu laili na tahajjud, iwe ni mfumo katika maisha yako. Usisubiri mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani. Kufunga isikatike, iwe utakuwa na ratiba ya saumu katika wiki au katika mwezi. At least yale mazoea yasiondoke, kwa sababu unachokitafuta wewe ni husnul khatima katika ibada. Kwa hivyo kama husnul khatima umeitafuta hii Ramadhani, hukufa Ramadhani. Sasa umefanya ibada vizuri kuanzia mwanzo, tarawih na qiyamul layli na sadaka umetoa, lakini hukufa, unkwenda ukaacha baada ya Ramadhani. Ukikaa baada ya miezi miwili ndipo ukafa. Husnul khatima umepata wapi? Sasa ili ile athari ya tauba yako ipatikane na kurudi kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuendelea katika yale mambo na taa na ibada zote kwa ujumla, hata kama ni kwa uchache. Habbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba mtu mwenye kusimama raka mbili zile akadumu nazo, wewe iwe utasimama raka mbili tu, waamka kama ni muadhini wa kwanza wasali raka mbili, au kama ni hiyo thuluth al-akhiri saa 8:30 wasali raka mbili, kisha bas warudi wasubiri alfajiri, walala mpaka time alfajiri, ni bora. Au kama utaamka muadhini wa kwanza ukae usali raka mbili, ukae ulete istighfar, hii ni bora. Usilazimishe kwamba lazima mwaka mzima sasa uswali raka 8. Sasa haya yote yataka istiqama na thabat, na haya mambo mawili hayaji mpaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe thabat na istiqama katika haya mambo. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atukubalie yote tuliyoyafanya katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, na atupe istiqama katika taa na ibada, na tuwe wenye kuendelea ma baada Ramadhani katika kila ibada tuliyoweza kuifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu na atujalie ni miongoni mwa wale waliopata itqum minan nirani, na wakaandikwa ni miongoni mwa watu wa peponi watakao kuingia min babi rayyan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم والعفو منكم.